Idha khafa azina, akichelea zinaa. Akichelea zinaa ni wajibu aoe kwa kiasi kidogo tu cha maandalizi, sio hana kitu kabisa, kwamba tukimwozesha ataenda kulala naye wapi sasa? Barabarani. Awe ana chumba hata kama cha hali ya chini kwa mujibu wa levo yake, na vyombo vichache kwa mujibu wa levo yake, na kitanda kwa mujibu wa levo yake, na nyumba kwa mujibu wa levo yake. Inaweza kuwa ni chumba kimoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametumia neno in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafukara Allah atawatosheleza kutokana na fadhila zake. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akatafsiri hili neno la aya kwamba istainu au utulubu lghina bin nikah, tafuteni kufanyiwa wepesi maisha na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa jambo la ndoa. Huenda mambo yanaendelea kuwa ni magumu kwa vijana kwa sababu hawajaliendea jambo la ndoa. Na ukiangalia fatawa za ulama wanahimiza jambo la ndoa fi al-umri al-mubakkir, fi sinni al-mubakkir, katika umri wa mapema. Kwa hivyo sisi hatuna mtazamo kama tunavyoletewa na baadhi ya watu kwa mujibu wa mila zao. Mambo mengine ni mila alafu yanaletwa katika dini. Shekhe mmoja anaelezea kwamba anasifia, yani kuna baadhi ya watu akitaka kuwa anajiandaa miaka 10 mpaka mtu anaamua kuoa, maana yake tayari hilo jambo limekwisha kumuingia kimaumbile, alafu akae miaka 10 tena mbele eti anajiandaa. Huyu shekhe hapa ameongea kwa mtazamo wa mila za nyumbani kwao, akazizungumza kama dini. Kwa hivyo ikawa ile sura yake ya dini na ushehe wake kama ndio daraja la kupitishia hilo jambo la kimila, sio katika utaratibu wa dini. Utaratibu wa dini mtu aoe hata kama atakuwa ni fukara, kwa sababu huo utajiri umeongea na Mwenyezi Mungu kwamba utakujalia. Na je, kwa mahesabu ni watu wangapi ambao wana uwezo? Kisha Allah azza wa jalla akasema, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hata yughniyahumullahu min fadli, na wale ambao hawapati ndoa wajizuilie mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu azza wa jalla atawatosheleza kwa fadhila zake. Angalia, wajizuilie wale ambao hawapati ndoa, wanaitaka lakini hawajaipata kwa sababu za kiuwezo, wasubirie mpaka Allah atakapowawezesha. Kwa hivyo Uislamu haukusema mtu awe ni tajiri, lakini pia haujasema awe hana hata kitanda wala chumba, awe na kiasi kidogo cha maandalizi. Angalia hapa, Uislamu umepita mapito ya kati na kati, na hili ni jambo ambalo linawezekana, yaani jambo la kujihifadhi, si kama ambavyo watu wengine wanajaribu kuingiza katika fikra za vijana kwamba hili jambo ni muhali. Hapana, sio muhali, inawezekana, kwa sababu sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Azza Jalla hatukalifishi amri yoyote isipokuwa iko ndani ya uwezo. Na hawa vijana wa kiume na wa kike wanaojihifadhi, hata dunia ikaharibika vipi, bado watabakia katika jamii ambao watakuwa wamejihifadhi. Waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hata yughniyahum Allahu min fadli, na wajizuilie mpaka Mwenyezi Mungu atakapowatosheleza kwa fadhila zake. Lugha hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kila anayesubiri kwamba mbele atatoshelezwa. Afanye subira, na akipita njia za shortcut huenda ikawa ni sababu ya Allah kumtahini na jambo lake likawa ni gumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watapata na fitna. Tafsiri ya fitna ni mambo mengi na kumkhalifu Mtume ni mambo mengi. Ukileta bid'a umemkhalifu Mtume, lakini pia ukifanya haramu pia umemkhalifu Mtume. Katika fitna zitakazokuja baada ya kufanya haramu ni wewe kunogewa na hiyo haramu na mitego ya haramu kuwa ni mingi na hilo jambo kuwa ni gumu. Kwa hivyo utaingia Kwenye mtihani ambao ni mgumu zaidi. Kisha Uislamu ukatupa maelekezo, ukawapa maelekezo wanafamilia, kama ambapo tumeona haya maelezo ya jumla. Haya ni maelezo, mahimizo ya sheria kwa wale wenye mabinti na wale wenye vijana wa kiume, wawaozeshe, yani wafanye process za kuwaozesha. Kadhalika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatoa maelekezo namna ya kumchagua huyo mwenza mtarajiwa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alizungumza kwa jumla, wala tankihu almushrikati hatta yu'min, msiwaoe washirikina mpaka watakapoamini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, mwanamke mtumwa, alimpigia mfano mtu ambaye kwa mtazamo wetu wa kibinadamu, kwa sababu mtumwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kama muungwana tu, ila kwa sisi kwa utaratibu wetu wa kibinadamu mtumwa ni mtu wa chini. Basi bora uoe mwanamke ambaye ni mtumwa, hana nafasi yoyote katika mtazamo wa jamii, kuliko kumuoa mwenye sifa na mansab, hata kama atakufurahisheni namna gani. Kadhalika msiwaozeshe wanaume washirikina, hata kama watakufurahisheni namna gani, mtumwa ni bora kuliko mushriki. Kisha akasema ulaika yad'una ila nar, hawa wanawake ambao mumeambiwa msiwaoe ni kwa sababu wanaita katika moto. Kwa hii taalil, hii sababu, hii reason ambayo imetajwa katika aya, maana yake hata kama ni Muislamu lakini inachelewa na inaogopewa, hata mlea binti yetu kwa malezi ya dini, au huyu mwanamke, manake wanaathiriana wote katika upande wa dini. Angalia suala la ndoa, Muislamu analiendea akiwa anaangalia mbali, anaangalia akhera yake. Anaoa yu hapa duniani kwa starehe, lakini hiyo ndoa anataka imsaidie aingie peponi, asiende motoni. Na usije ukasema mimi ni mwanaume hawezi kuniathiri. Qur'ani imesema hawa wote wanaume wasiokuwa na dini na wanawake wasiokuwa na dini, kila mmoja anamwathiri mwenza wake. Ulaika yad'una ila nari, hawa wanaita motoni. Kwani Abu Lahabi, Waswahili wanamuita Abu Lahabi, si amekuwa ni sababu ya mkewe Ummu Jamila kwenda motoni? Au huyu Ummu Jamila amekuwa ni sababu ya Abu Lahabi kwenda motoni? Ndio maana Qur'ani pale ilisema wa mraatuhu, na mkewe, haikusema na fulani, sababu mwanamke ana jina, ana jina. Kwa nini amtaje kwa nasaba ya mumewe? Kwa sababu huku kuoana kwao na mahusiano yao na maisha yao, hawa wenza hawa, kila mmoja amemwathiri athari iliyo mbaya mwenzake, athari ambayo inampelekea motoni. Kwa hivyo mkioa muwe mnaogopea moto. Na tumeona wanaume ambao kwa bahati mbaya, bwana, mtu kama ana jambo lake akipata fatwa hata kama ni dhaifu, ili mradi ni fatwa, atajishikiza hapo hapo. Kuna fatwa moja dhaifu ya kuwaoa wanawake manasara, ni fatwa dhaifu kwa haya mazingira tulionayo. Vigezo vya sheria havikidhi ili kupatikana ruhusa ya kuwaoa hawa. Sababu kubwa kabisa ya kiakili, tabani ya kiakili ambayo inafungana na maelezo ya dini, ni kwamba hawa wanawake, hawa wanaume waliooa wanawake manaswara, imepatikana athari kubwa sana ya kidini katika familia zao. Wengi wao hawa wanaume tunawaona hawaishi kwenye dini.
Yaani mpaka unaweza ukawa unajiuliza ni Muislamu au si Muislamu. Maanake hakuna swala, hana maadili, watu wa kuvaa kaptula tu na kujifunga taulo kiunoni, kitovu nje, wanaishi kizunguzungu. Njoo kwa watoto, watoto wengine Waislamu, wengine Wakristo. Hiyo ndio athari yake. Alafu hauna guarantee wewe ukifa. Sisi Waswahili bwana wana tabia moja mbaya. Mawali hawashiki nafasi yao pale ambapo mwenzao amefariki. Wale watoto huachiwa mwanamke. Sasa kama alikuwa ni mnaswara, si yani yeye ni umeoa mnaswara, si ndio atataka kuwanasirisha watoto? Fa abawahu yunasiranihi au yumajisani, huyu mama atawafanya manaswara hawa watoto, na hilo ndilo linalotokea. Uislamu ulivyo na ghira ya mmoja katika Waislamu kwenda katika ukafiri, mpaka umeweka hukumu ya hadhi ya kuuawa yeyote ambaye anaritadi. Kama wewe umezaliwa katika ukafiri, bakia hivyo hivyo na ukafiri wako, hatukulazimishi, utaenda kuhukumiwa akhera. Ama ukiwa ni Muislamu alafu karitadi, kama iko mahakama ya kadhi ambayo imepewa mamlaka hayo na nchi, unauliwa, adhabu yake ni kuuliwa. Ikiwa Uislamu ni mkali kwa kiasi hiki kwa mmoja wao katika Waislamu kutoka nje ya Uislamu, itakuwaje wakati huo huo ufungue mlango wa rejareja wa bei rahisi ya kuwaritadisha watoto wa Kiislamu na kwenda katika unasara? Kwa hivyo hiyo fatwa ni dhaifu, itakuwa ina nguvu ama itakubalika ikiwa watu wanaishi katika serikali ya Kiislamu ambayo itachukua nafasi yake atakapofariki baba, nafasi ya kuwachukua hawa watoto na kuwalinda wabakie na dini ya baba yao ambayo ni dini ya haki, ambayo ni dini ya Kiislamu. Pamoja na hivyo, hata katika mazingira hayo sio jambo linalopendelewa. Kwa haya maneno mengi tunataka kusema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, oa mwanamke mwenye dini, mikono yako itapata salama, ama utapata baraka katika maisha yako. Fadhfar bidhati dini tarbat yadaka. Ndugu zangu, tunapozungumzia dini, yani dini kwa mujibu wa haya maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Hapa dini yani sio muoe Muislamu. Masala ya kumuoa mwanamke asiyokuwa Muislamu yamewekwa X, haya hayako katika mazungumzo, hayako kwenye meza ya mazungumzo, yametupwa huko, kesi imetupiliwa mbali hiyo. Uislamu umeshinda kwamba ni ndoa ya Muislamu na Muislamu mwenzake basi. Ama muoe mwanamke mwenye dini, yani Muislamu ambaye ameshika dini yake, ndio maana ya fadhfar bidhati dini. Tayib, mwanamke mwenye dini ni upi? Kwenye dini tunaangalia kuanzia kwenye suala la imani. Sisi tukiambiwa tuangalie dini, tunaanza kuangalia matawi kabla ya shina. Tunaanza kuangalia sehemu ya juu ya jengo kabla ya kuangalia msingi wake. Ukiambiwa chagua nyumba nzuri ununue, utaanza kuangalia nini ile ramani yake pale chini ime content nini, ina uimara gani? Foundation ya Uislamu ni aqida asalima, ni itikadi ambayo ni sahihi kwa upande wa aqida. Dini kwa upande wa matendo ni mtu awe ameshika dini katika hali ya kuachana na bid'a, kwa sababu dini ina pande mbili. Ina upande wa itikadi ambao ndio msingi, na ina upande wa matendo ambayo ndilo hilo jengo linalojengwa juu ya huo msingi. Ukifata tauhidi ndio umeweka msingi imara wa imani, yani tauhidi dhidi ya shirki. Kwa upande wa matendo, ukifuata sunna, yani yale mambo yaliyothibiti katika sheria, umejenga jengo imara juu ya huo msingi ambao tumeutaja, sunna dhidi ya bid'a. Kwa sababu katika zama tunazoishi Uislamu Wa watu wengi, sio wachache, umeingiliwa na mambo ya uzushi kama ilivyokuwa kwa Manasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wad'uhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, shekhe ambaye una rekodi hii khutba, hakuna dharura ya kuzunguka na kamera kwa kuacha utulivu wa kusikiliza khutba, jambo ambalo limehimizwa katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii sio dharura. Labda ingelikuwepo kuna jambo la hatari, alafu kuna askari anageuka anaangalia kulia na kushoto, ama kuchukua picha ya watu walioko msikitini, sio dharura. Simamisha kamera isichukue madini tu basi. Wakati tulionao tuna Uislamu, Waislamu wenyewe ni wachache, alafu hao wanaoswali wachache zaidi, alafu ndani ya hao wachache zaidi walioshika suna ni wachache zaidi. Imekuwa kama ilivyo katika unaswara. Manaswara dini yao haikuwekewa udhibiti, haikuwekewa ulinzi na wigo. Kwa hivyo utaona katika unaswara kila mtu ameingiza akili yake. Ukiangalia katika mtandao utaona mambo ya ajabu yanafaa kuitwa ni vituko ambavyo vinanasibishwa na dini ambayo ilikuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Tunasema ilikuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa wakati wake, lakini licha ya kuwa imepita na wakati wake, pia imechakachuliwa kupita kiasi, kwa sababu wao hawakuweka udhibiti wa kufuata yale yaliyomo na kuacha yale yasiyokuwemo. Na kwenye yale yaliyomo, kwa hivyo wakaingiza yasiyokuwemo, na kwenye yale yaliyomo pia wakafungulia mlango wa kuyachakachua. Kwa hivyo ndugu yangu, tukisema swala la kufuata dini katika kuoa, pia usije ukaoa mwanamke ambaye yuko ameleleka katika bid'a. Bid'a imeingia ndani ya damu yake, kwa sababu bid'a tangu hapo huwa ni ndugu yake ushirikina. Watu wa bid'a hawaoni tatizo shiriki. Sio rahisi ukute wanakataza kuvaa hirizi, bali hawa ambao tulitegemea wakataza hirizi ndio wanaandika hirizi. Mashekhe wakizidiwaga na matatizo wao pia ni katika wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji. Tena mtu anaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji ili alinde ushehe wake msikitini. Hasa hata waganga wa kienyeji wanasema kumbe sisi tunaweza kuwa ni bora kuliko wao, kwa sababu sisi tumekuwa rejea yao. Alinde umudiri wake au alinde uimamu wake, au ameenda kutambika ili apone. Akishapona anakuja anavaa majoho, anatulingania dini. Wallahi utasikia hata siku moja huyu anakataza nini? Hiki kibarua ambacho tunacho cha ukikataza shiriki inaonekana unazungumzia jambo gumu sana, tena mpaka utafute namna ya kuwaingia Waislamu ndio waeleze hii ni shiriki. Imekuwa sio jambo rahisi kuambia Waislamu hii ni shiriki, imekuwa ni ngumu. Huo ugumu unatoka wapi? Kwa sababu Waislamu wanawaona mashehe ndio wanahusika katika mambo ya shirki, na pia hawajawasikia tokea wamezaliwa wakikataza hayo mambo. Sasa wewe kijana mdogo wa miaka 25, 30, 40, 50 ndio uje ukataze hilo, miaka nenda rudi. Mtu kuanzia kijana mdogo mpaka amekuwa mzee hajasikia hayo mambo yanakataza, sitaonekana wewe ni mkorofi tu. Kwa hivyo katika suala la kuoa pia mtu asioe watu ambao yani bid'a imeingia ndani ya damu yake, imeshamiri na imeota mizizi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, ni ruhusa, unaweza ukaangalia Nafasi ya kijamii ya mwanamke sio mahimizo ya sheria, lakini sheria haikatazi. Unaweza ukaangalia kama ana mali. Sheria haikuhimiza uangalie mali, lakini pia imetoa ruhusa. Sheria haikuhimiza uzuri fulani, rangi fulani ama umbile fulani. Hilo ni swala lako wewe mwenyewe, lakini chagua utakapochagua, sheria imepigia mstari sehemu moja, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, oa mwanamke mwenye dini, itapatikana baraka. Katika vitu ambavyo unaweza kuvisoma kijamii ni kwamba kuna baadhi ya familia zina tabia fulani, imeonekana ni mlolongo wa familia iko namna hiyo hiyo, yaani wanaozaliwa katika cheni ya familia hii wana tabia fulani, katika tabia mbaya, labda waizi au walevi au kadhaa. Lakini mimi ninaamini kwamba akipatikana mmoja katika hawa wanafamilia akashika dini, akashika tauhidi na akashika suna na akashika uchamungu, inaweza kuwa ni sababu ya kupigwa mstari kwamba hiki kizazi kinachofuatia kiwe ni watu wema. Kama ambavyo katika wema kunaweza kuzaliwa wabaya yakipatikana mazingira mabaya, kadhalika katika wabaya wanaweza kuzaliwa wema yakipatikana mazingira yaliyo mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake, na hotuba imebakia katika maudhui hii. Allahumma yassir kulla asir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma farij hamma almahmumin waqdi ad-dayna 'anil madinin. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Allahumma rabbana zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa tawallana wa la tatrukna wansurna wa la takhdhulna. Allahumma yassir kulla asir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma inna nastawdi'uka anfusana wa ahlina wa amwalana wa auladana. Allahumma inna nastawdi'uka dinana wa amanatina wa khawatima a'malina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suman wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruman. Allahumma rabbana ihdina fiman hadayt wa afina fiman afayt wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana fima a'tayt wa qina sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt. Tabarakta rabbana wa ta'alayt. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana srif 'anna 'adhaba jahannama inna 'adhabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarran wa muqaman. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat. Kama tunavyoona kwa macho, si watu wenye uwezo. Kwa hivyo ingelikuwa ni katika mtazamo wa dini kwamba mtu kuoa ni lazima awe ana uwezo na maandalizi makubwa, ingelikuwa wataoa wachache sana, na ile sababu inayopeleka watu katika zinaa maana yake ingebakia kwa wengi sana. Kwa hivyo hiyo ingekuwa ni sababu ya kutumbukia katika haramu. Wanafiki wamesema kipengele.